Taarifa fupi lakini ni taarifa yenye mashiko zaidi kwa bara la Afrika, lakini pia haswa kwa Afrika Mashariki, na tunasema kwa pamoja kwa nchi yetu ya Tanzania, mara baada ya viongozi na kikao kilichofanywa na Keir Starmer ambaye ni waziri mkuu wa UK, United Kingdom, ambapo tunazungumzia ni Uingereza huko, ambapo pia kwa bara la Afrika na yote ambayo imekuwa yakiendelea katika bara la Afrika hivi sasa, kwa baadhi ya nchi ambazo zimekuwa na upendo wa dhati zimekuwa zikiweka na kutenga nafasi ya muda wa kuweza kuziombea nchi ambazo zitakumbana na uchaguzi ndani ya mwaka 2025. Na sio tu kwa Uingereza bali pia kumekuwa na nchi nyinginezo ambazo pia zinakubali harakati na itikadi ya hapa nchini Tanzania, lakini pia ndani ya bara la Afrika, ikiwemo pia nchi ya Ujerumani pia ambayo ni wazi kwamba kumekuwa na ushirikiano mzuri baina ya Tanzania pamoja pia na Ujerumani. Kwa hiyo wamekuwa wakitambua kwamba mwaka huu ndani ya mwezi wa 10 2025 kuna uchaguzi mkuu wa nchi yetu. Kwa hiyo kwa zile nchi ambazo zimekuwa ni kama nchi mama zinazoendelea kuona harakati lakini pia na jitihada zikitengenezwa katika nchi yetu, ni kwamba zinaiombea amani ya kutosha na amani tele katika taifa letu la Tanzania, na sio tu Tanzania kwa upendeleo, bali ndani ya bara la Afrika kwa nchi yoyote ambayo inakumbana na sakata la kuingia kwenye uchaguzi ama kumekuwa na mambo tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakiendelea, basi kwa kupitia kikao ambacho kimefanywa na waziri mkuu pamoja pia na jopo lake la viongozi aliweza kukutana nao ambaye ni Keir Starmer, moja kwa moja, moja kati ya wanaharakati ambao pia wamekuwa na mwingiliano mzuri pia na nchi yetu ya Tanzania, lakini pia na bara la Afrika, huku akiwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisapoti sana harakati za hapa nchini, lakini pia na ndani ya bara la Afrika. Na nikukumbushe kwamba huyu Keir Starmer ni moja kati ya watu ambao walishawahi pia kuwa karibu pia na Rais Ibrahim Traore kutokea nchi ya Burkina Faso. Kwa hiyo kwa bara la Afrika Keir Starmer analijua vizuri na tayari ametembelea sehemu mbalimbali ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo anaelewa pia matukio ya muhimu yanayoendelea na kutokea ndani ya mataifa tofauti tofauti. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.